From Kakamega County, let's head to Kilifi, where Kilifi youth have been urged to embrace the 20 billion shilling National Youth Opportunity Towards Advancement Program that aims to give 50,000 to 100,000 shillings to youth across the country for business support. Speaking during a tree planting event at Sabaki Mouth in Magarini Sub-County, the Principal Secretary for Youth Affairs, Fikirini Jacobs, said the Nyota program, which will start in August this year, targets at least 70 youth from each ward in the county. He said, actually in the country all over, he said that already more than 1,025,000 youths had applied for the funds. He also said that they have data showing how the youth applied and that starting August, the money will be released.
Tunatoa mikopo kwa vijana, mikopo ya kibiashara wakiwa katika vikundi, wakiwa katika binafsi, wakiwa wamejipanga makampuni. Pia vile vile tunatoa mikopo ya kuanzisha biashara, ya kupanua biashara, na tuna mikopo aina nyingi.
Kitaifa tunataka vijana 100,000, 100,000 youth ambao watasaidiwa na hii project ya business and ya support ya Nyota, ambayo kila kijana hapa ukichukua bilioni 5 ukigawanya na 100,000 vijana, hiyo ni 50,000 kila kijana, kwa sababu hii program ni ya vijana ambao hawakuenda zaidi ya form 4, kwa sababu hao ndo wako na matatizo makubwa. Wewe ambaye ulisoma unaweza sema huna kazi leo, lakini ukisikia kazi imetokea pale Gongoni utaenda mbio upeleke karatasi. Ni kweli ama si kweli? Lakini ukisikia kazi imetangazwa na hauna hiyo karatasi, utaenda ufanye nini huko? Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema lazima tusaidie vijana kwa lengo mbili. Ya kwanza ya kibiashara, kwa hivyo vijana watapata 50,000 mwezi wa 8 kama Mheshimiwa Rais alivyosema, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba ikifika huo wakati iko tayari ili vijana wapate pesa wajiendeleze.
And now,